Nimewatanguliza wenzangu waliomaliza kuongea, wameelezea tu changamoto za barabara na vitu vingine, lakini changamoto kubwa labda pengine wao waliamua waiache waongee watu wengine, ni ya wizi na utoroshaji wa tumbaku. Ama inawezekana hii sasa sio changamoto tena, ni kawaida, ndio maana haitajwi sana. Sasa tunavyoongea hivi, na maana kuna watu wako kituo cha polisi kwa sababu ya wizi wa tumbaku. Inapofika msimu wa tumbaku, wizi wa tumbaku au utoroshaji, yani eti limeshakuwa ni jambo la kawaida. Wizi na utoroshaji wa tumbaku Lupa, mkiamua uishe unaisha. Mnapoenda kuua soko la tumbaku Lupa, mjue mmejiua wenyewe, yani mmejua kwenye kitanzi wenyewe. Na sio kwamba hamfahamiani, mnafahamiana kabisa nani anafanya biashara hii. Na madhara sio kwamba hamyajui, mnajua madhara yake. Itafika hatua mkopo wa benki haulipiki. Hakuna benki inayokubali. Juzi Upendo, kuna benki zilijaribu kutaka kwenda kuingia, lakini najua zimekimbia. Deni ni kubwa mno. Jamani, dola 350,000. Piga kwa exchange rate ya leo, ni hela nyingi sana. Sasa na ninyi ndio mnaenda huko. Unapochukua tumbaku unaenda kuuza kwa njia ya wizi, ina maana unasababisha deni, wenzio walipe deni, na itafika mahala deni halilipiki. Nini kinachofuatia ni zao, watu wanakimbia. Mogridi hamtawaona tena, Premium hamtawaona tena. Na sasa mpaka hata na viongozi wenu wao na wenyewe wanahusishwa kwenye mambo kama haya. Mimi nataka leo kwanza tutapiga kura za siri. Mtuambie vinara. Ni bahati mbaya tu huwezi kujitaja. Ikiwezekana kwa nia njema jitaje hata kama unafanya hiyo biashara. Jiandike. Tutapiga kura za siri. Tunataka tupate uhalisia. Mtu usimtaje kwa kumuonea. Usimtaje kwa sababu mna uhasama. Usimtaje kwa sababu unataka kumkomoa mtu. Baada ya hapo tutakwenda na yale majina, tutafanyia kazi. Lakini kuna wababe, nasikia ni wababe kabisa, wanafahamika. Na tukiwakamata watu kule ndio wa kwanza kuja kuweka zamana na kuwaletea vyakula na mambo kama hayo. Atakuja atafanyaje? Hawezi. Ina maana hili jambo ni kubwa sana. Amueni wenyewe. Mimi sioni tumbaku miaka mitatu kama hii ndio hivi. Miaka mitatu ijayo sioni tumbaku. Hii biashara inaenda kufa. Mtarudi kama Upendo, madeni hatalipika. Amkosi moja baada ya nyingine zinaenda zinajitoa. Itafika mahala Mogli anasema pale, kama mimi siwezi kupata kilo 500,000 siwezi kwenda kununua. Naenda Urambo, sijui naenda wapi. Mtakosa mnunuzi, wanunuzi wa kipango huku hawaji. Basi ndio hivyo tena. Kwa hiyo kabla tujapiga kula sasa, ninaomba nipate mawili matatu, maoni, maswali na nini, alafu tuingie kwenye kula, piga kula, alafu baadaye mtaturuhusu tuendelee na ziara.
Naitwa Furaha Palipo. Shida iliyopo kubwa nyingine ni kwa hawa watu wanaolaza madeni. Kuna wengine wako wazi kabisa, yaani walikopa pembejeo hapa chamani, hawajazalisha hata kishada kimoja. Kwa hili na lenyewe linaleta visababishi katika zoezi hili la utoroshaji wa tumbaku na mambo mengine. Nilikuwa naomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya lichukuliwe mkazo mkubwa. Mtu ambaye anaonekana amelaza deni mapema kabisa. Sasa hizi kuna watu wengine wamekopa pembejeo hapa vyamani, hata kishada kimoja hana, lakini anaangaliwa tu. Sasa hapo nategemea hapo uhalifu utapungua kweli? Au mtu kutorosha tumbaku atashinda? Kwa sababu kwenye ushirika wanasema pamoja tujenge uchumi. Kwa mwenzangu kama amelaza, mimi hela zangu ambazo nimejikaza na vijana wangu zinakuja kumlipia yule. Mimi huku baki baadaye nabaki na vijana kuanza kupigwa au yani nitazulika tu kwa namna yoyote.
Shida kubwa mkuu wa wilaya ambayo tunayo, utaratibu wa uuzaji wa tumbaku sio mzuri. Zile namba tunazosema tunauzia haziko sahihi kwamba hawa ndio wanaohusika. Huwa zinatolewa namba mbadala na zile. Kwa hiyo wale wanaonunua ndio wanaingizia namba ambazo si wakulima wanauzia. Sasa mimi nilikuwa naomba kwamba labda tuwekewe utaratibu fulani ambao tujulikane tunaouza wakina nani na tunauza kitu gani. Kwa sababu mkuu wa wilaya, hizi tumbaku tunasema sijui wako wa Malawi, wako wapi, si kweli. Ni sisi wenyewe ambao tumelaza madeni, nimepewa tena, naona siwezi kupata hela, natafuta jamaa nauza, yule jamaa bado narudi nauza humu. Na hawa wanaofanya hiyo ni wale wenzetu ambao wanakaa mjini, hawataki kwenda shambani, wanaangalia, yani kama wale tunasema kama samaki wale wadhaifu ambao wanaelea juu, yuko yule ndege yule anakwenda na mnyofoa. Nina maana hii kwamba sisi tuko wakulima ambao tuko hoi. Mkuu tuko hoi kweli. Naweza nikauza hata ng'ombe wangu kwa bei ya shilingi hata 10,000 15,000 kutokana na hali niliyokuwa nayo. Kwa hiyo naona hata mbolea nikichukua shida ninayo, nauza. Mbolea ile nachukua kwa deni la shilingi 50,000 60,000, nauza kwa shilingi 15,000 ili nimalize tatizo langu. Nilikuwa naomba hata huu ushirika hauna muundo mzuri.
Kwa jina naitwa Venance Mwaituka, chama cha msingi Lupa. Na ninasikitika kidogo mimi sijui kwa sababu sijui sina huruma, sijui nimekuweje, kwamba mtu amekamata na wizi, lakini tunataka kumpeleka kitu cha ingawa ni haki yake, lakini kile anachompelekea kinafanana kile alichokifanya. Kwa hiyo tunaomba anapokamata na tumbaku, hebu chukue kidogo, ingawa chukue sheria kidogo, wakifungwa wawili watatu za katusaidia kidogo. Kama nazungumza mwenzangu pale Mamengo, ni kweli tulikotoka tulikuwa tuna uhuru mzuri kabisa, lakini hapa katikati kumetokea kitu cha ambacho si kizuri sana. Kwa hiyo ni kwa niaba mkuu wa wilaya, hebu sasa tusaidie katika hili.
Mkuu wa wilaya, kwanza mimi nikushukuru shukrani za pekee kabisa. Tuna viongozi wengi, tuna wakuu wa wilaya wengi, lakini sidhani kama wamethubutu kuja kutuona sisi tukipata matatizo. Lakini nafikiri jana ulipopigiwa simu ulituambia nisubiri na kuja, na ulikuja ukaona lile tatizo lilipofikia. Lakini naomba nizungumze kama wakubwa zangu walivyosema. Sisi wengine sisemi nimelima miaka 20, tumezaliwa kwa tumbaku. Tumbaku ndio imetusomesha. Na kama ulivyosema, niwape assurance wazee wangu. Ikifa tumbaku Lupa hakuna Lupa. Lupa ni tumbaku, tumbaku ni Lupa. Kwa unachotuonya kama hatuonyeki, kuna siku tutalia. Lakini naomba nizungumze. Tatizo hili haliwezi kuisha kama nyinyi serikali hamtatupa ushirikiano. Na naliona sasa linakwisha kwa sababu wewe umeamua kulimaliza. Kwa wewe kuwepo hapa leo litaenda kuisha. Kwa sababu tunachokosa mkuu wa wilaya sio kwamba hatuwakamati, sio kwamba hatuwajui, tunawajua. Unakwenda kusema kwa nani? Tunawakamata, unapeleka mahakama ipi? Unapeleka polisi ipi? Unamwambia mwenyekiti wako wa chama kipi? Maana yangu ni nini? Kama labda mwenyekiti wa chama A anahusika, polisi kuna mtu, mahakamani kuna mtu, kama wewe ulivyosema. Niombe sana wataalamu waje watutengenezee mifumo hii. Tunaweza tukamaliza tatizo kwa kutengeneza mifumo. Iko hivi, mkuu wa wilaya, mifuko minne inazalisha kilo 560. Lakini wataalamu wetu wananipa mimi mifuko minne nitakayozalisha kilo 560, namletea kilo 2000 anapokea. Kwa nini asiniulize hizi kilo 2000 umefanya miujiza gani kuzizalisha? Lakini kama alivyosema mzee wangu hapa, tukiwa na identification number ya kuuzia tumbaku ambayo sana namba ya simu mtu mwingine hawezi kuitumia. Hao wanaoiba tumbaku na kwamba nitaenda kuuza atatumia identification ipi?
Sasa sijajua kama kutakuwa na dhambi ili kuja kuepusha haya au kuyamaliza kabisa. Dhamana zetu zinaleta shida. Yaani unapokwenda kukopa kwenye AMCOS iwe pembejeo na fedha taslimu, lakini dhamana yako itakayokupelekea wewe kulilipa lile deni au kuwa muoga kukimbizana kuhakikisha unalilipa inaleta shida, ni kutokana na dhamana ambazo kwa kweli hazipo kisheria na hazina mashiko. Sasa sijajua kwa kuwa ni ushirika pamoja tujenge uchumi Lakini kwa kuwa serikali ipo chini ya afisa ushirika na kwa kuwa tuna mwanasheria upande wa ushirika na upande wa serikalini, kwa nini mimi mkulima wa chama cha msingi cha Lupa nisiende kukopa kwenye ushirika, lakini nikaweka dhamana zangu ambazo kama mtu wa kawaida naenda benki kukopa fedha taslimu kufanyia shughuli zangu, na naweza nikazilipa zile fedha, na mara nikishindwa nije nitaifishiwe vile vitu ili kuepusha madeni yasiyo ya lazima.
Nimeona niyaongee haya, hebu mnipe hiyo orodha tuanzie hapo. Tukishatoka hapo tutaendelea mbele zaidi. Lakini mtutajie watu wanaoharibu zao hili. Lakini mkiwa mnafumbiana mnachekeana chekeana hivi, hamna mtakachokifanya. Na mwisho wa siku zao hili linapotea. Kwa naomba sana nipate hiyo orodha, lakini mtusaidie tuwakamate hao watu, hatutawaacha. Tukiwaacha hili zao likapotea Chunya, tumekwisha. Jamani, awe ni kiongozi wa namna gani, nitajieni tushughulike naye. Yeyote, hakuna mbabe juu ya sheria na hakuna mbabe juu ya serikali. Niwepo Chunya, nisiwepo Chunya,